Leo ndio nimejifunza. Kumbe wananitafuta kwa lengo la kunipelekea moto mimi kwa sura yangu hii ya wasira. Sura ilivyo ajabu, sura ilivyo ajabu. Sasa hapo ndipo mjifunze, ndugu wa Tanzania, tuna jeshi la aina gani, tuna watu aina gani, na tuna kikundi cha aina gani. Wewe kijana, naomba nikusaidie. Hao polisi wanakutumia. Hao polisi wanakutumia. Mwisho wa siku mimi nitakufa. Nitakufa. Mimi siogopi kufa. Labda mimi nao huruma tu ni familia yangu tu na mke wangu na watoto wangu. Hata mke sina huruma naye, hata mwanamke wangu sina huruma, maana mke wangu anaweza olewa, watoto wangu tu ndio anaweza kuwa na huruma nao, maana hao ni vijana wangu wawili. Hao tu ndio anaweza. Lakini kuhusu mimi kufa, siogopi kufa kwa kutetea haki, na nitasimama. Naichukia CCM, naichukia CCM, naichukia CCM. I hate CCM. Naichukia. Mume wa watu 10,000, mume wa watu 10,000 niwapende. Mimi nitakufa, lakini sauti yangu itazidi kuzungumza. Sauti yangu itazidi kunena. Sauti yangu itazidi kuzungumza kwamba nilisimamia haki, nilisimamia haki, nilitetea haki, siogopi kufa. Na mimi naomba niwaambie hivi, mliwaua vijana 10,000, watoto 10,000, mimi mmoja sio shida. Na nyinyi ambao mnanisikiliza Tanzania, pazeni sauti. Ni mnataka mniambie kwamba mumesahau Humphrey Polepole kwa haraka hivi? Kwa sababu nimejaribu kuingia kwenye mtandao wa kijamii, hakuna Mtanzania tena anayemposti Humphrey Polepole, hakuna kijana tena anayemposti Gwajima, hakuna kijana anayemposti Mdude, hayupo mtu yoyote, hayupo mtu yoyote anayemposti Mdude. Ina maana mmesahau sauti ambazo ni za haki, mnazisahau kwa haraka hivyo. Sauti za haki mnazisahau. Watanzania nauliza hivi, sauti za haki mnazisahau? Leo hii mimi mnafanya hata watu ambao wanazungumza kwa haki wataogopa kuzungumza, maana Watanzania hawapazi sauti, maana Watanzania hawaongei, maana Watanzania hawazungumzi. Ina maana sauti za haki zitazidi kunyamaza kwa sababu wanaona kwamba Watanzania hata tukiwapigania hawatusikilizi na wapo upande wetu. Ninaomba tukimaliza mazungumzo haya, kila Mtanzania aposti Humphrey Polepole, kila Mtanzania aposti Mdude, kila Mtanzania aposti Gwajima, kila Mtanzania mposti. Kwa nini? Hao ni watu ambao wamesimamia haki. Leo hii mimi nikitekwa kama hao ambao wametekwa tumewasahau kwa haraka hivi, sembuse mimi mtoto wa maskini. Watanzania tukubali, tupate sauti zetu kama Wakenya, tupate sauti zetu kama nchi ambazo zimeendelea. Tuache kubeti Simba na Yanga, tuache ushabiki, tuamke. Na mimi naomba niwaambie nikimalizia, naomba niambie kijana, kama CCM walikuwa na uwezo wa kumteka balozi, kumbuka Humphrey Polepole ni mwana CCM toka akiwa mdogo, mama yake CCM, babake CCM, wamemtengeneza yeye, wamemlea yeye, wamemkuza hao CCM, wamemkuza yeye. Sembuse wewe kijana mpumbavu ambaye umezaliwa leo huyu CCM, ambaye baba yako ni maskini, hata hana baiskeli, hata pakulala hana, wewe mwenyewe hata una nyumba pakulala, unalala kwa shida, kitanda kinalialia choko choko, kitanda kinalia choko choko. Wewe sembuse wewe, sembuse wewe, kama balozi anatekwa analipwa milioni 700 kwa mwaka, sembuse wewe ambaye mshahara wako wenyewe ni 50,000, sembuse wewe UVCCM watakutumia vibaya. Na sisi ambao mnasema tufe tutakufa, lakini nye sisi tutakufa kwa sababu tulisimamia haki, lakini nye mtakufa kama umbwa, mtakufa kifo cha aibu. Maana CCM hawana mwema, CCM hawana jema. Mimi naambieni ukweli, CCM hawana jema. Naambieni ukweli, CCM hawana jema, hawana mwema. Watakutumia, mwisho wa siku watakutupa kama takataka, mwisho wa siku watakutupa kama umbwa, mwisho wa siku watakutupa watakuwa kama umbwa. Wamemkamata balozi wa Cuba. Wewe ni nani ambaye hata babako hata no, ni babako ni mwenyekiti wa kijiji, babako tu ni kiongozi tu. Sikiliza, huyu ni balozi wa Cuba. Tunaongelea balozi wa Cuba, sio balozi baba yako ambaye anaombaomba pale mitaani tu kwamba hela za michango, akiwa amepata cheo kikubwa sana, apate cheo kikubwa sana cha mazishi. Unanielewa vizuri? Sio hicho cheo. Tunaongelea cheo cha balozi wa Cuba anayelipwa bilioni milioni 700 kwa mwaka. Sio baba yako mwenye anatembea tembea tu hana hata viatu. Wewe UVCCM sikiliza, hatuogopi. Tutapambana kwa taifa letu. Tutapambana taifa letu. Leo hii tazama, mimi nimezaliwa mkoa wa Mara. Hii ni damu ya Kikuria inazungumza. Nimezaliwa mkoa wa Mara. Nenda Mugumu Serengeti, penye kuna mbuga za wanyama, kuna tembo, kuna simba, kuna kila aina ya mnyama. Kuna Mtanzania analala kwenye nyumba ya nyasi. Hela za watalii zinaenda wapi? Hela za watalii, wale wakaji wa maeneo yale wananufaika nini na utalii? Wananufaika nini? Wanapata faida gani kwa fedha za utalii? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Nauliza, wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Hamna faida wanayoipata zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi. Zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi, wanaumwa na kunguni, zaidi ya hayo maisha, na kutembea masafa marefu kwenda kutafuta shule. Watoto wanatembea kwa miguu kilomita 20 ndio shule waipate, na shule yenyewe wanakaa kwa matofali. Shule yenyewe madawati ni matofali, hamna madawati, hamna viti, wanakaa chini wanatumia matofali. Vitabu hamna, hamna walimu. Mwalimu mmoja Anafundisha madarasa 5. Tunakuja kutambua upumbavu kwamba eti UVCCM tutatetea haki kwa Tanzania. Wazungu wanatuonea wivu. Wazungu umbwa wewe takataka. Wazungu mzungu anatuonea wivu gani? Wazungu wanaleta hela, wanatoka nje za nje, wanaleta hela za utalii Tanzania, wanatuonea wivu gani? Unajua ni shilingi ngapi ambazo zinaingia Tanzania kwa mwaka kupitia wazungu, kupitia wazungu? Leo ndio naomba niwaambie sasa mzungu ni nani? Mnisikize vizuri. Mzungu ambaye wanasema si mzungu mweupe kwamba anatuonea wivu. Anayetuonea wivu ni mzungu mweusi anaitwa CCM. Ni mzungu mweusi anaitwa CCM ndiye anatuonea wivu madini yetu. Anatuonea wivu kwa madini yetu. Huyo ndio CCM, ndiye mzungu mweusi. Sio mzungu mweupe. Mimi leo ndio nimepata picha. Huyu mzungu ni nani wanamzungumziaga? Mzungu anayetuonea wivu ni CCM kwa sababu wamekalia madini yetu, wamekula madini yetu, wameishi kwa madini yetu, tunateseka. Hata kuvaa kubadilisha chupi ni shida. Wake zetu wabadilisha hata chupi. Uniishi na mwanamke hata nguo ya ndani habadilishi. Habadilishi. Habadilishi mura. Habadilishi. Tama pumbavu hapa. Sasa upumbavu. Hii nchi ni yetu sote. Nchi sio watu wachache wachache tu. Eti wake zenu wanajipaka mafuta mazuri. Wake zenu wanajua kuishi maisha mazuri, wanakula mikate sijui na Blue Band. Wake zetu wanakula mengo, viazi vitamu. Haiwezekani mura. Haiwezekani. Wengine unakuta umelala na mwanamke, uko na mwanamke hata kitandani ananuka kweli kwa sababu ya maisha magumu. Unasikia mtu mke wangu ni mchafu, mke wangu ananuka. Sio kwamba ni mchafu, ni maisha, ni maisha, ni maisha basi simu imeweka watu, ni maisha, ni maisha, ni maisha. Kwa hiyo utaambia pumbavu kwamba eti oh, tunaona hivyo gani? Tunaona hivyo gani? Wengine tazama watoto wa maskini hawana uwezo hata Christmas inapokuja hawajui watakula nini, hawajui watavaa nini. Wazazi wana mawazo. Kwa kutuambia pumbavu. Hii nchi ni yetu. Kama kutetea haki, kama kupigania haki kutasababisha tuonekane adui, ngoja tuitwe maadui. Mimi Jacob, mimi Trump, ngoja nife. Ngoja nife. Na nyinyi visema nikifa, eh? Si mnasema mimi ni mrembo, sijui mimi ni mrembo, mnataka mnipelekee moto. Jaribuni. Nakosa kula wiki nakosa nakula chakula wiki 5 afu siendi chooni. Alafu mnajifanya unajua kupelekea nume moto. Jaribu mmoja mnipeleke moto. Ninawatolea bonge la bomu. Bomu na waachilia piu. Bomu moja mtashangaa. Upumbavu nyinyi. Jaribuni muone. Yani mnaniinamisha, mnainamisha na mimi nawatolea bomu la nuclear. Nakufa kishujaa. Nakufa kama mwanaume. Siogopi upumbavu. Sote ujinga, hii ni nchi yetu bana. Hii nchi ni yetu na mpaka hata sio wenyewe tufurahi. Watoto wa maskini lazima tufurahie katika nchi yetu. Mtoto wa maskini ajisikie kwamba Tanzania ni yao. Unajua kwamba Tanzania sasa hivi mwananchi wa kawaida kwa siku angekuwa anaingia na hela sio chini ya 400,000 kwa nyumba. Sio chini ya 400,000 ya Tanzania kwa nyumba mwananchi wa kawaida. Migodi ya dhahabu. Leo hii Watanzania wengi wanafanya kazi Kenya. Tazama jirani, mimi nadhani nyinyi sio wageni mitandaoni. Tazama majirani wetu Kenya, wanaitwa Watanzania viwete. Wakati Samia amechokoza wa Kenya, Wakenya walikuwa wanasema kwamba Samia, fata viwete vyako, fata viwete vyako hapa Nairobi. Sisi tunaitwa viwete. Sisi tunaitwa viwete. Tanzania ambayo ni tajiri, Watanzania tunaitwa viwete kwenye nchi za wenyewe. Viwete. Nauliza hivi, tunaitwa viwete? Eh? Watanzania wanaishi sisi ni mayatima tu. Nisiongee sana maana nina uchungu, nina maumivu, nina uchungu sana. Lakini wakati umefika tupigane taifa letu na wapambanaji tupigane nchi yetu. Tusikubali upumbavu, tusikubali ujinga katika nchi yetu. Hatutaitwa viwete katika nchi za wenyewe. Tunaenda Kenya ni kama tunaenda kuombaomba. Kenya wana hata Tanzania wanatuzidi kimaisha. Fedha yetu haina nguvu, pesa yetu haina nguvu. Tunatuambia ujinga tu mwenetu. Msitete ujinga mra, msitutishe bwana. Vita ni vita na kama ni kufa tufe wote. Msitete ujinga. Na wewe naongea kwa uchungu kwa sababu ni wakati umefika nchi yetu ya huru. Wenye kunifollow mnifollow na msiponifollow bado ni sawa. Ila mimi nondo zangu nazipiga pale pale. Ni kwamba tarehe 25 tunakuja mkesha, hatuji vita. Mwamposa, naomba nije unipe maji ya upako. Si mnapeleka maji ya upako? Mimi nakuja unipe maji ya upako. Maji ya upako. Mninene kwa lugha ribabazika ya baba sakaya ribaba sakaya. Nakuja. Nakuja na ibaka sakaya baba sakaya yenu hiyo. Limasaka tunakuja. Tunakuja mkesha, tunakuja kumwomba Mwenyezi Mungu na katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo hata nyinyi ndugu Waislamu tunawaalika usiku, si wa Kristo, tunawaalika warokole ambao tunaomba mpaka sasa wote tunaalikana twende kwa Mwamposa tukaombe tupate mafuta maji ya upako tu, tupate neema ya biashara. Tunakuja huko, msitutishe bwana. Asanteni sana ndugu zangu, sitaki niongee sana maana mengi ni sumu, lakini naomba niwaambie hivi, mnatuogopi sisi. Ni vijana ambao tumejitolea kusemea haki na kusema ukweli. Kakangu Veteran 6 karibu sana, nina uchungu na maumivu, lakini yule kijana ambaye amenipost endelea kupost, lakini nikwambie hivi ndugu yangu, mimi sitakuguza, mimi sitakuguza, lakini Mwenyezi Mungu ataonekana. Wewe umeamua kusimama upande wa CCM, watakufukaba. Mimi sijafilwa, kabla mimi sijapelekewa moto, wewe utapelekewa moto. Si mnataka mimi nipelekewe moto? Mimi mwenyewe mimi hatumiki na makalio yangu tu, makalio yangu tu nanihurumia, makalio yangu tu nanihurumia. Mimi mwenyewe najihurumia, mimi mwenyewe tu najihurumia, sura yangu tu ya ajabu ajabu tu, najihurumia, najihurumia. Sasa wewe kabla mimi sijafa wewe unapelekewa moto wa kwanza. Anakuambia wewe utapelekewa moto wa kwanza. Asanteni sana, Mungu awabariki.